Watu saba wamefariki leo kutokana na ajali mbili tofauti katika barabara kuu ya Nairobi Nakuru na ile ya Mai Mahiu. Watano waliofariki walikuwa abiria kwenye matatu waliokodi kuwasafirisha kutoka jiji la Nairobi hadi Nakuru. Moses Waweru anatuanzishia taarifa zetu.
Haya ndiyo mabaki ya magari mawili ya abiria aina ya matatu ambayo yalihusika kwenye ajali ya barabarani mwendo wa saa 12 asubuhi katika eneo la Nyambari, eneo bunge la Lari, kaunti ya Kiambu. Ajali ambayo ilipelekea vifo vya watu watano papo hapo, huku wengine sita wakipata majeraha mabaya. Ajali hiyo ilihusisha magari matatu likiwemo lori lililokuwa linasafirisha maua kutoka mjini Naivasha kuja Nairobi, pamoja na matatu mbili, matatu moja ikiwa inaelekea Naivasha na nyingine ikitokea Nairobi kwenda Nakuru. Kulingana na dereva wa lori ambaye alinusurika kifo, ajali hiyo ilitokea wakati akijaribu kukwepa matatu iliyokuwa inabebea abiria pahali pasipostahili kando tu ya barabara, na lori lake likakutana ana kwa ana na matatu iliyokuwa inaelekea Nakuru.
Kuna Nissan ilikuwa na pepa. Sasa ikapepa na ikaingia barabara kama vile nimekaribia. Funga brake nikaifikia. Nika lose control, nikakutana na gari ambayo ilikuwa inatoka Nairobi kielekea Nakuru. Na hapo sasa lori ikaanguka.
Sikuwa tunaomba tu serikali ituangalilie hii kijiji yetu ya Nyambari hapa Jeragitithia, watuondolee hii stage ya Jeragitithia ipelekwe pale juu, sababu pahali saa iko maajali huwa zinatokelezea karibu kila siku.
Sita waliojeruhiwa ikiwemo mtoto mdogo wanapokea matibabu katika hospitali za Kijabe na Tigoni katika eneo hilo la Lari. Watu wengine wawili walifariki kwenye ajali nyingine iliyotokea kilomita chache tu kutoka ajali ya kwanza katika barabara ya Nairobi Mai Mahiu. Wawili hao ni mwendeshaji bodaboda na abiria ambao waligongwa na lori kutoka nyuma. Maiti za walioangamia zinahifadhiwa katika chumba cha maiti cha hospitali ya Tigoni. Moses Waweru, Runinga ya Citizen.